Na huu ubora tunaoenda kuutengeneza ndio huu sasa ambao umetuleta na kutukusanya wote kwa pamoja hapa. Na ubora huu ambao tunaenda kufanyia uzinduzi, ndugu wanahabari, ningependa kusema kwamba ni ubora unaotokana na mapinduzi ya teknolojia ya kidijitali ambayo Benki ya Azania pia haikusita kuchukua hatua baada ya kuona kwamba dunia ndiko inakoelekea. Kwa hiyo imeendelea kuboresha zaidi huduma ya kidijitali ambayo leo taenda kuizindua. Kama mnavyofahamu, watumiaji wengi wa huduma hizi za kibenki huwa wengine wamekuwa wakizitoa tu kimazoea, lakini kumbe mahitaji ya wateja ni zaidi ya utoaji wa huduma huu wa mazoea. Mahitaji ya wateja, wanahitaji huduma ambayo wanaweza ikawa convenient kwao, wakaifanya wakati wote mahali popote. Na ndio maana na sisi tukasema no, lazima tuchukue hatua ili tuguse kile ambacho wateja wanahitaji. Kwa hiyo this is a customer driven event. It's a customer driven model ambayo na sisi sasa tunasema lazima tunawiwa kuitekeleza. Sasa basi, leo hii tunawaletea huduma mpya tatu ambazo tunakwenda kuzindua rasmi. Na kwa sababu ya uzito wa kazi hii ya uzinduzi wa hizi huduma tatu ambazo nitapenda sana makamu mwenyekiti wa bodi atazitaja.
Ndugu waandishi wa habari, la kwangu ni rahisi tu. Mabibi na mabwana, Azania Bank inatambulisha kwenu kwanza Azania Plus Wakala, pili Azania Plus Mobile Banking App, na tatu ni Azania Plus Internet Banking. Asante.
Benki ya Azania kwa kipindi cha takriban miaka mitatu tunaweza tukajivunia kwa dhati kabisa kwamba tumeweza kufanya mafanikio makubwa, na sehemu kubwa ya mafanikio hayo imetokana na mambo kadhaa. Kwanza, katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho benki imetekeleza sera yake ya miaka mitano. Ilizindua sera ya miaka mitano, Strategic Business Plan ya 2018 2022, ambayo ilikuwa imejaa mikakati iliyoboreshwa zaidi kwa kushirikiana na staff wetu, management pamoja na bodi. Tulitengeneza plani ambayo itatuvusha katika kipindi hiki cha miaka mitano kuanzia 2018 22. Hii ilikuwa ndio dira inayotuongoza na tunaendelea na utekelezaji wa dira hii yenye lengo kubwa la kuhakikisha kwamba benki inaendelea kutengeneza faida, inaendelea kuwahudumia wateja wake kwa kiwango cha juu cha weledi na customer experience iliyotukuka, na hatimaye kuweza kuboresha kila ambacho tunadhani kinaweza kukusaidia. Lakini pia kulikuwa na mambo mbalimbali, kuboresha huduma za kibiashara. Tunaposema huduma ni huduma zote, toka mikopo, deposit, transactional banking na kila huduma ambayo inatolewa na benki, ni pamoja pia na uboreshaji wa wataalamu ambao wanatusaidia katika kutoa huduma kwa kuwapa Weledi kupitia training mbalimbali. Lakini pia katika kuboresha hizo huduma, naweza nikasema kwa ukubwa kabisa tuliweza kubadilisha namna ya muundo wa uendeshaji wa benki kwa kuziweka idara ambazo zinaweza zikatuletea tija zaidi ambazo hazikuwepo na kuziingiza katika taswira nzima ya organization chart na kupata watu wazuri wa kuweza kuzisimamia. Hilo limeweza kufanyika na limetusaidia sana katika safari yetu ya miaka 5 hii ambayo tunaendelea nayo. Hali kadhalika hatuwezi kusema na tukajivuna bila kuwa na utayari wa kutamka kwamba wanahisa wetu ambao kwa kiasi kikubwa ni mifuko ya hifadhi ya jamii, katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza sasa kwa vitendo na mafanikio haya yanaonekana, waliweza kukubali kuongeza mtaji. Kwa kipindi cha mwaka 2017-18 benki iliweza kupata mtaji kwa ajili ya kuboresha miundo mbinu ya kibenki, kukuza biashara kwa maana ya mikopo na kuendelea kuwekeza katika matawi na maeneo mengine kama uwekezaji katika huduma za kidijitali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.